Akiwa mzima wa afya eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Juhudi za pamoja za maafisa wa polisi, wazazi na kwa usaidizi wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko zilifanikisha kupatikana kwa msichana huyo. Ilikuwa furaha ya aina yake wakati mama ya mtoto huyo Nancy Wanjiru kukutana na mwanawe. Kijakazi aliyekuwa amemteka nyara alikuwa ndio ameajiriwa katika boma hilo kabla ya kutekeleza tukio hilo.
Tumekuja hapa kwa sababu kuna watu walitusumbua jana wakituambia Joy amepatikana Kilifi, na ikawa ni kutudanganya, wanatudanganya. Kwa hivyo tukaraukia hapa. Tulipokuja hapa, wakati tunaongea sasa tutafanya namna gani, nikaweza kupigiwa simu na nikaambiwa Joy amepatikana Kitui, na huyo mama nikamwambia naweza kuongea na yeye, nikaongea na yeye na nikasikia ni yeye. Ndio sasa nikapewa gari, tukatoka na marafiki na familia na CID na tukaenda na tukakuta Joy ni kweli ako hapo.
Nashukuru sana kwa community ya Gikomba kwa kunipa nafasi ya kuangalia CCTV zao, na pia nashukuru ni kwa sababu ya wale ambao wote wamejitolea kwa maombi. Tunashukuru sana maombi yametushikilia. Pia nashukuru ni kwa sababu ya watu wote ambao wamesimama pamoja na sisi. Ilikuwa ni wakati mgumu sana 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 sana, ilikuwa ni stress. Pia nashukuru ni kwa sababu ya mheshimiwa alimejitolea, amenisupport, ametusupport sana kutafuta mtoto wetu, hata ametufuata mpaka mahali tumepata mtoto huko Kitui. Tumekuwa na yeye Kitui, tuko naye hapa na tunasema Mungu ambariki sana, na mtu yeyote ambaye aliyehusika, yule mdogo mkubwa, yote tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, na yote zaidi ya yote ni kumshukuru Mungu kwa sababu huu ni muujiza. Wacha ile muujiza mingine, lakini huu ndio muujiza mkubwa, kupata mtoto mahali ametolewa Nairobi, amepelekwa Kitui, mahali sijafikiria.
Naam, tunashukuru Mungu.